Nina furaha ghaya kupata hii nafasi kusimama hapa. Aliponiambia nitapewa hizo dakika nilikuwa na wasiwasi kwa sababu si kawaida yangu kuzungumza mbele ya ukumbi kwenye wageni waalikwa na maarufu na waheshimiwa. Sikuzoea, nafasi yangu ni darasani kawaida. Kwa hivyo nilijaribu kujitoa, lakini akanilazimisha kuwa lazima uzungumze. Kwa hivyo ilinibidi nisimame hapa. Nimesimama hapa pia kama Mswahili. Kwa sababu mpaka wa leo kuna watu, hata leo katika mitandao ya kijamii ninaona watu wanauliza, kwani wapo hawa watu Waswahili? Itakuwaje iwepo lugha na wasiwepo wenyewe? Waswahili tupo, na ushahidi ni mimi, Profesa Bakari na wengineo waliopo hapa. Na kuna Waswahili wengine ambao sasa wameichukua hii lugha kama lugha yao ya pili, ya tatu na kadhalika. Lakini ikumbukwe kuwa Waswahili wenyewe wenye lugha wapo. Na mulimsikia Profesa Mutonya alisema ni lugha ya wakarimu, ni lugha ya watu ambayo inawakaribisha. Kwa hivyo, kwa kuwa lugha yetu ilikuwa tayari imeenea na watu wakaona kuwa wanaitumia, kwa hivyo tumewakaribisha na tuko radhi itumike inavyotumika. Lakini tupo Waswahili wenyewe. Baada ya kutanguliza hivyo, Kiswahili pia kimetoka mbali. Tulisikia kwa wale waliokuweko hapo katika kile kikao cha kutoka saa 8, tulielezwa historia, tulielezwa historia ya hii lugha na tukaambiwa kuwa ni lugha ya Kiafrika na kuwa haikutoka kwengine, imetoka pwani na ina historia ndefu kutokea wakati wa Ibn Batuta, ndio watu waliokuja wakaandika kuwa walipitia ardhi za Uswahilini. Kiswahili kikaenezwa bara na kimetoka mbali. Kumekuwa na mawazo hasi kuwa Waswahili ni watu wadanganyifu, Waswahili ni watu laghai, lakini leo kule kutambuliwa kwa Kiswahili kama ni lugha mojawapo kubwa inayozungumzwa na watu wengi, na tunashukuru UNESCO kwa kutupatia hii siku ya kuisherehekea hii siku. Kwa hivyo yale mawazo hasi ya kuwa sisi Waswahili ni walaghai, ni wadanganyifu, natumai sasa yatakoma na tuonekane kuwa ni watu kama watu wengine, na sio mtu anakuambia wacha uswahili wako, kumaanisha ni kama si watu muhimu au si watu wa kweli na kadhalika. Kwa hivyo natumai kuanzia sasa, kwa kuwa inatambulika ulimwenguni mzima, mawazo hayo hasi yatafikia ukomo. Sasa tukija katika Kenya, tunajua kuwa siku hii inasherekewa ulimwengu mzima, lakini tunapokuja hapa Kenya, ninataka nizungumzie mawili matatu. Kiswahili chimbuko lake hasa ni Kenya, na walimu wa isimu kina Profesa Bakari wanaweza kutoa uthibitisho hili, na kumeandikwa mengi. Lakini Watanzania mpaka jana katika makongamano walikuwa wanasema msingi wa Kiswahili ni Tanzania, Kiswahili kilianzia huko. Lakini tunajua kwa wasomi wanajua kuna nadharia ambazo zinazungumzia kuwa chimbuko haswa ni kusini mwa pwani ya Kenya. Na Watanzania wamekuja na nadharia za kujaribu kuonyesha kuwa hakikuanza pwani ya Kenya, ni kama kilianza katika sehemu tofauti tofauti kwa wakati mmoja. Na hii nadharia nafikiri aliyekuja na mawazo kama hayo alikuwa anajaribu kuthibitisha kuwa Kiswahili si chetu sisi wa Kenya, bali pia ni chao. Na sisi kama Wakenya nafikiri hatuna wivu na wao, tunakubali kuwa Kiswahili ni cha kila mtu sasa, lakini wao hawakubali kuwa sisi wa Kenya tuna nafasi na tunakijua hichi Kiswahili na pengine vizuri zaidi hata kuliko wao. Lakini wao Wameendelea zaidi kwa sababu serikali yao imewaunga mkono sana katika kuiendeleza lugha hii. Wana vyombo vingi vya kuiendeleza, na chombo kimoja kikuu ni hilo baraza la lugha, BAKITA, ambalo sisi hapa Wakenya tunalilia sana hilo baraza ndio liweze kutuwezesha kufanya mambo mengi sana. Kwa mfano, jana katika kongamano mojawapo lao, waziri wao aliwapa jukumu BAKITA kuwa watengeze kanzidata ya wataalamu wote wa Kiswahili walioko, wenye degree ya kwanza, ya pili, ya tatu, wasiokuwa na degree, kwa sababu tunajua wanaojua Kiswahili si watu tu waliokuwa na shahada. Kuna watu wa kawaida ambao wanaifahamu hii lugha sana na mambo yake kuihusu hii lugha. Kwa hivyo sisi hapa kwa kuwa hatuna baraza, nani atajitolea hapa aseme anatengeza kanzidata kama hiyo? Na kanzidata kama hiyo ni muhimu kwa sababu jana juzi kumetolea kauli na Uganda kuwa sasa Kiswahili ni lugha rasmi, Kiswahili ni lugha ya kufunzwa kwa lazima shule za msingi na sekondari. Watahitajia walimu. Kwa hivyo unaona kule Tanzania kukimbilia kutaka kutengeza hiyo kanzidata, wanajitayarisha tayari kuwa waseme wao wako na walimu wengi na wako tayari, na sisi hapa Kenya ni kama tuko nyuma. Tanzania pia ndio wako katika mstari ya mbele kufundisha Kiswahili katika Afrika Kusini. Walilitaja hilo pia katika kongamano lao. Kwa hivyo nafikiri tunalihitaji hilo baraza, kama si jana, angalau leo au kesho tuambiwe tunaundiwa hilo baraza. Jambo lingine ni Kiswahili katika elimu. Na kwa wale tuliokuwa pale KICC asubuhi, Waziri Balala alituhakikishia kuwa waziri wa elimu Profesa Magoha aliyekuwa mkuu wetu amemhakikishia kuwa Kiswahili ni somo la lazima. Lakini ukiangalia ule mtaala wa umilisi na utendaji CBC, ukiangalia wanasema kuwa kiwango cha juu cha sekondari somo la Kiswahili litakuwa ni somo la hiari na iko katika ule mtaala. Kwa hivyo ikishawekwa katika maandishi mpaka tuone imebadilishwa. Isipobadilishwa itakuwa tu tunaambiwa kwa mdomo, lakini ikifika wakati wa utendaji hilo ndilo litakalotokea. Kwa hivyo tunataka kama Waziri Balala urudi kwake umwambie wabadilishe, tuone kuwa Kiswahili kimewekwa kuwa ni somo la lazima chini ya pale walipoandika koo na sio optional. Pia tunataka Wizara ya Elimu ishughulikie suala la kuwa kwa nini katika mashule vipindi vya Kiswahili ni vichache na vipindi vya Kiingereza ni vingi. Na tunajua kuwa katika katiba tunaambiwa kuwa Kiswahili sasa ni lugha rasmi, na tena nafasi iliyowekwa mumesikia kuwa ndio lugha rasmi ya kwanza. Kwa hivyo tunatarajia pia vipindi vya Kiswahili viwe sawa, na pia shule ziondoe yale mabango ambayo wameweka yanayosema kuwa haya ni maeneo ya Kiingereza. Wengi ni walimu, tunatembelea mashule tofauti tofauti. Ukiingia tu unapigwa na unakumbana na hayo mabango yanayosema haya ni maeneo ya Kiingereza. Kwa nini yawe ni maeneo ya Kiingereza na Kiswahili ni lugha rasmi? Kwa hivyo tunataka mambo kama hayo, huko ni kukidhulumu na kukidunisha Kiswahili sisi wenyewe. Kwa hivyo tunataka mambo kama hayo pia yaondolewe katika shule. Jambo lingine ambalo ninataka watu wafahamu ni kuwa Kiswahili ni lugha ambayo ina miiko, ni lugha ambayo ina sheria, ni lugha ambayo ina utamaduni wake. Na tumesikia watu wakizungumza hapa, wengine wakisema kuwa Kiswahili ni lugha ya mawasiliano.
Ndio tunajua kuwa Kiswahili ni lugha ya mawasiliano, lakini ni mawasiliano ya aina gani? Ndio mtu akianza kujifundisha Kiswahili anaweza akavuruga sarufi, na inaruhusiwa akianza, lakini isichukuliwe kuwa atavuruga sarufi kila siku. Mtu ashakisema Kiswahili miaka na miaka, yeye bado anavuruga Swahili sarufi. Kwa hivyo nafikiri tutoe ile dhana ya kufanya kuwa Kiswahili mtu yoyote anaweza kukifundisha. Tunataka wajue kuwa kina miiko na kina sheria, na hasa katika uandishi. Siku hizi watu wengi wanadhania kuwa mtu yoyote anaweza kuandika, na kumekuwa na vitabu vingi katika soko. Mwaka jana nilipata bahati ya kuwa mwamuzi katika mashindano ya uchapishaji, na tukaletewa vitabu vingi kuvipitia. Na katika kule kupitia kwangu, vitabu vya Kiingereza vilikuwa vimeandikwa kwa njia nzuri zaidi, lakini vile vilivyoandikwa kwa lugha yetu ya Kiswahili vilikuwa na makosa mengi sana. Na jambo hili ninaweza kuliweka lawama pande mbili. Lawama kwa upande wa waandishi ni kule kuwa kila mtu anadhania kuwa anaweza kuandika, kwa hivyo mtu yoyote anajiandikia tu. Na pia kwa upande wa wachapishaji, wachapishaji siku hizi hawataki kutumia pesa kumpa mtu wa sawasawa apitie, aangalie kama kweli ile kazi ni nzuri au si nzuri. Na hapa sasa pia kazi ya lile baraza tunalolihitaji. Nafikiri baraza likiundwa linaweza kuwa hata likapatiwa hiyo satwa ya kuamua miswada ipi ichapishwe, ipi isichapishwe, ipi imetumia lugha kisawasawa na ipi haikutumia lugha kisawasawa. Kwa hivyo kama nilivyosema, tunalihitajia sana hilo baraza. Alafu tuna wanahabari na pia tuna na walimu. Ni walimu, wewe ni mfano bora. Na kwa hivyo tunahitaji uwe unaitumia lugha kisawasawa. Mambo ya athari za lugha za kwanza na nini, kama mwalimu unafaa usiwe nazo. Kwa hivyo ni lazima sisi kama walimu tuwe mfano. Lugha tunasema sisi ndio Waswahili. Kwa hivyo hiyo lugha wewe kama Mswahili unataka uitamke kisawasawa na sio kimakosa. Kwa hivyo tunataka hii lugha ya Kiswahili iachwe kutazama kuwa ni lugha ya kuzungumzia masuala mepesi mepesi tu. Kwa sababu ukiangalia hiyo CBC inasema kuwa watakaochukua Kiingereza ndio watakwenda kufanya kozi kama za uwakili na udaktari na nyinginezo. Ukisoma pale ilipoandikwa mtu anayesoma Kiswahili unaambiwa huyo atakuwa mwanahabari na mwalimu. Kwa hivyo kwa nini kozi kama hizo ndio ziambiwe ni za watu wanaofanya Kiswahili na sio kozi kama za uwakili na udaktari? Ninaambiwa nimalize. Sikudhani kuwa nitakuwa na mambo mengi ya kusema. Pengine jambo lingine ambalo ningetaka kusema, kwa sababu kuna watu wengi hapa na ambalo ninataka lifike kwa wanasiasa wetu, ni ndio tumeambiwa kuwa Kiswahili kinatumika katika siasa na tunaona katika mikutano Kiswahili kinatumika, lakini kwa nini katikati ya kuzungumza mtu anatia lugha yake ya mama? Ha? Sisi tukiwa katika ile mihadhara, sio kuwa ninaenda, lakini ninasema tu kwa mfano, mtu akitia lugha yake, si sasa unatubagua wale ambao hatuifahamu hiyo lugha. Sasa ninaweza kuwa na mawazo, je, anatusengenya sisi ambao hatuijui ile lugha au ni vipi? Kiwa tumeamua kutumia Kiswahili, tukitumie Kiswahili kutokea mwanzo hadi mwisho. Tunasema kuwa Kiswahili ni lugha ya utangamano, ni lugha ambayo itatuleta sote Waafrika, wa Kenya, wa bara Afrika na kwengineko pamoja. Kwa hivyo natumai ujumbe huu utafika. Niko na mengi lakini nitakomea hapo. Asante.